4:30 sasa, na nikukaribishe tuungane na watumishi wa Mungu kutoka pale kanisa la House of Prayer Shade of Faith Christian Fellowship kule Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom. Na studio siku ya leo tumebarikiwa kutembelewa na mtumishi wa Mungu kuhani wa Kristo James Kitunga. Atakuwa hapa kukubariki, atakuwa hapa kukuombea. Tafadhali tega sikio na uweze kubarikiwa. Karibuni sana.
Amina.
Amen. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Kuhani wa Kristo James Kitunga, natokea kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ambalo lipo Boko Magengeni, nyuma ya kituo cha Oilcom. Kama mtangazaji alivyoeleza, niko nimeambatana na mwenzangu.
Kuhani wa Kristo Christopher Joakim ni kuhani wa Kristo kutoka kanisa la House of Prayer Boko Magengeni.
Asante sana. Basi tunashukuru sana kwa nafasi hii nzuri ambapo leo tunakuja na somo linalosema kuufumua mfumo wa pepo fukara. Pepo fukara ni pepo ambalo wengi uliita kwa jina la roho ya umaskini au pepo la umaskini.
Amina.
Leo tumekuja na ujumbe maalum kwa ajili ya kukuwezesha au kujua na kutambua jinsi gani pepo fukara kuingia ndani ya mtu ama anaopereti kwa utaratibu upi, na jinsi ambavyo anafunga watu kwa njia mbalimbali.
Amina.
Na kwa kutambua tu ni kwamba hili pepo huwa linafanya kazi kwa kushirikiana na mapepo mengine mbalimbali.
Amina.
Limetengeneza mfumo wa kuharibu maisha ya watu.
Amina.
Na kwa jinsi Mungu alivyoumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu na kumbariki ili awe ni mtu aliyebarikiwa, mwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, baraka za rohoni na baraka za mwilini.
Amina.
Na adui shetani anachotaka ni kuvuruga baraka ambayo mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni.
Amina.
Baraka za mwanadamu zinaanzia rohoni.
Amen.
Wakati mwanadamu anaumbwa, kwanza aliumbwa katika roho.
Amina.
Na wakati unapoumbwa tayari baraka zako zimeshaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Baraka hizi zinapoandaliwa katika ulimwengu wa roho zinakuja kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili pale unapoendelea kumtii Mungu.
Amina.
Lakini adui shetani huwa anaingia sasa na kuanza kuvuruga maisha ya watu.
Amina.
Kuondoa hizi baraka.
Amina.
Baraka ambazo Mungu amewawekea watu wake.
Amina.
Amewawekea watoto wake.
Amina.
Amewawekea watakatifu wake.
Amina.
Leo tunaenda kuangalia na jinsi gani Mungu aliye hai alipoziweka anataka ziende vipi ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amina.
Shetani anapoanza kuingia katika maisha ya mwanadamu analeta uharibifu wa kuondoa baraka za rohoni ambazo zinatakiwa zidhihirishe katika mwili na kuziharibu, kuweka mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Amen.
Amen.
Wakati Adam na Hawa walipowekwa duniani, Mungu aliwatamkia kwamba nendeni mkazae mkaongezeke na kuijaza nchi.
Amina.
Na adui anachotaka kufanya ni kukuzuia wewe usizae, usiongezeke wala usiijaze nchi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo adui anapokuja anazuia uzao, anazuia ongezeko, anazuia kuijaza nchi.
Ndio. Ndio. Amina.
Yale ndiyo target yake kubwa, kwa sababu mwanadamu alipewa baraka ambazo zitamsaidia kuongoza dunia hii.
Amina.
Shetani alipoingia akamrubuni Adam na Hawa.
Ndio.
Wakaingia katika dhambi.
Amen.
Wakatoka katika utii. Walipotoka katika utii na zile baraka zikaondoka kwao.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pepo fukara huwa alifanyi kazi peke yake.
Ndio.
Linafanya kazi kwa kushirikiana na mapepo mengine mbalimbali.
Amina.
Mapepo hayo yanapompa nguvu ya yeye kuharibu maisha na kuweka mifumo yake kuharibu maisha ya mwanadamu.
Amina.
Naomba tusome kitabu cha Luka 11:24 mpaka 26.
Amina.
Kwa hali ya kawaida ufukara huchukuliwa kama ni ukosefu wa pesa au mali, yaani kuwa katika hali ya uhitaji bila ya kuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji yako.
Amina.
Kwa hiyo unapokuwa na hali fulani ambayo unashindwa kukidhi mahitaji yako, muda wote pesa haikutoshi, muda wote maisha ni magumu, muda wote tabu za kiuchumi, maana yake tayari umeshaingizwa kwenye mfumo wa pepo fukara.
Amina. Amina. Amina.
Na leo pepo hilo linakwenda kuharibu maisha ya mtu. Tunataka turudishe maisha ya mwanadamu katika kiwango kile Mungu anataka kukifanya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Basi naomba tusomee kitabu cha Luka 11 tuone jinsi gani mapepo yanashirikiana.
Amina. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika.
Ndiyo. Ndiyo. Mahali pasipo maji. Ndiyo.
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Ndiyo.
Mstari wa 26. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakiingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tunaona anachukua pepo wengine saba wenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo tukimchukulia huyu pepo fukara, hafanyi kazi yeye mwenyewe, anachukua pepo wengine saba ambao ndio wanamsaidia kazi ya kumfunga mwanadamu.
Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Mwanadamu anaweza akajiona ya kwamba ana tatizo la kiuchumi, lakini kiukweli nyuma yake kuna mapepo zaidi ya pepo la umaskini.
Ndiyo. Amina.
Inaweza kuwa pepo la magonjwa, yaani ule mfumo wa kukufanya uwe maskini, uwe fukara, unasaidiwa na mapepo kadha wa kadha.
Amina. Ndiyo.
Kwa maana tunapozungumza kitu mfumo, maana yake ni kwamba kuna vitu vinaingizwa alafu vinachakatwa, vinaleta matokeo.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Sasa matokeo ya umaskini yanaletwa na pepo wengine kadha wa kadha.
Amina.
Unaweza ukawa ni mtu ambaye unashambuliwa sana na magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Yale magonjwa unaweza ukaona kwamba ni magonjwa tu, lakini kumbe ni mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Kila unapopata pesa, magonjwa yanaibuka, magonjwa yanatokea, magonjwa, mtu anapata shida.
Ndiyo. Amina. Amina.
Ukipata tu hela, kuna watu umetengenezewa mfumo wa watu kukupigia simu, wa watu kukutafuta, kukuomba hela.
Amina. Ndiyo. Amen.
Hela ile ile uliyoipata imeingia leo, saa hiyo hiyo magonjwa yanaibuka ndani ya familia.
Amina.
Maana yake pepo fukara limeshatengeneza mfumo na umewekwa ndani ya mfumo.
Ndiyo. Amina.
Unaweza ukawa unahangaika kupata uzao. Mwanamke amefungwa tumbo lake, hapati mimba.
Amina. Amen.
Kumbe kitu kilichopangwa kuzaliwa na Mungu kupitia tumbo lako ni kitu ambacho kingeleta ufungulivu ndani ya familia.
Ndiyo. Amina.
Mtoto huyo angeleta baraka, mtoto huyo angeleta uponyaji, mtoto huyo angeleta ufungulivu.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kwa sababu mfumo wa pepo fukara, wanajua kabisa ya kwamba huyu akizaliwa tayari familia imekombolewa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Jinsi gani ya kumweka awe chini ya mfumo ule, wanafunga tumbo, wanafunga uzao.
Amina.
Kwa hiyo utakuwa unahangaika na kutafuta mtoto kwa miaka mingi, hautapata, kwa sababu tu usije ukapata mtoto ambaye angekuja kuikomboa familia.
Amina.
Kwa sababu katika kila familia, katika Biblia tunaona yupo mtoto ambaye ana baraka, anayeweza kukomboa familia.
Amina. Ndiyo. Amina. Amen.
Tumbo lako linafungwa kwa sababu wamekuweka katika mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Na leo somo hili linaenda kukufungua.
Amina.
Yeyote anayeteseka na uzao, Yesu atamtembelea na atamfungua.
Amina. Amina.
Yesu atafungua tumbo lako popote pale ulipo unaposikia.
Amina. Amina.
Unaweza ukawa unateseka na magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Magonjwa yale yametagetiwa ili kukufunga, ili kukuonea, ili kukusumbua.
Amin. Amin.
Usipate kibali cha kupiga hatua.
Amin.
Kwamba kila unapopata pesa basi na matatizo yanaibuka.
Amina.
Watu wengi wanateseka na hiyo hali.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu 8 mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu wetu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri.
Amina.
Ndiye anayeweza kuondoa pepo fukara ndani ya maisha ya mtu.
Amina.
Mtu ambaye anatakiwa apate utajiri, lazima adui atakuwekea mfumo wa kukuingiza kwenye vifungo vya kimizimu.
Amina.
Unajikuta unaabudu mizimu, unaabudu miungu, ili uwe mbali na zile baraka za kimungu.
Amina. Amina. Amina.
Unajikuta unapitia hali ya mateso, lakini sababu kubwa ni miungu ya kiukoo.
Amina.
Ni miungu ya kifamilia.
Amina.
Ni miungu ya maeneo.
Amina.
Ni miungu ya kabila.
Amina.
Ile ikisha kutawala, inakufanya unakosa kibali cha Mungu.
Ndiyo, Amina.
Kwa hiyo unabaki katika hali fulani ya ufukara. Baraka za Mungu zinakupitia mbali.
Amina.
Kwa sababu Mungu anabariki watoto wake.
Amina.
Habariki wale ambao wanaenda kwenye miungu mingine.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Amina.
Ni Mungu anayetaka kuabudiwa.
Amina.
Ni Mungu anayetaka kuheshimiwa.
Amina.
Hawezi kukubali wewe uabudu miungu mingine kisha yeye ndio akubariki.
Amina.
Kwa hiyo ili kuwekwa kwenye huo mfumo, wanakutengenezea mazingira kwanza ya kuabudu miungu mingine.
Amina.
Ya kwenda kwa waganga.
Amina.
Unajikuta mtu anategemea waganga, anadhani anabarikiwa, kumbe ni baraka bandia.
Amina.
Watu wengine wanajiona ya kwamba wakienda kwa waganga wanafanikiwa, lakini yale ni mafanikio bandia.
Amina.
Ni mafanikio ambayo hayadumu.
Amina.
Ni mafanikio ambayo hayatokaa kukuongeza katika maisha yako.
Amina.
Kwa sababu tayari Mungu umeshamfanya chukizo kwako.
Amina.
Ameshachukia maisha yako.
Amina.
Leo Yesu akusaidie.
Amina.
Ili uweze kutoka kwenye vifungo.
Amen.
Ulitoa sadaka mahali, sadaka ambayo imekuwa chukizo kwa Mungu, sasa imekuweka kwenye mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amen.
Ni Mungu ambaye anatoa nafasi ya wewe kurudi nyuma na kujirudi ili upate kufunguliwa.
Amina.
Naomba tusome kitabu cha Waefeso.
Amina.
Waefeso 3 mstari wa 16.
Amen. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake.
Yes.
Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Amen.
Bwana Yesu huwa anawajalia wanadamu kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Amina.
Utukufu wa Mungu ndio unaoweza kufumua mifumo ya huyu pepo fukara.
Amina.
Nguvu za giza zikikutawala, unaota ndoto mbaya, ndoto za kula vyakula, ndoto za kuingiliwa na majini.
Amina. Amina.
Unaota marehemu waliokufa zamani wanapokutokea katika ndoto, manake tayari umeshaingizwa katika mfumo wa hilo pepo fukara.
Amina.
Na maisha yako unaona yanaanza kuharibika. Unaweza ukawa umepanga jambo zuri, lakini inafika karibia litokee, karibia lifanikiwe, unapata zile ndoto mbaya, ndoto chafu. Zile ndoto zikitokea tu, unaona mambo yako yanaharibika.
Amina.
Unafanya kazi kwa bidii, lakini unakula kwa tabu.
Amen.
Lakini mshahara wako haufiki mwisho wa mwezi, tayari umeingizwa kwenye mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba wamepokea mshahara na kuweka katika mifuko iliyotoboka toboka.
Amina.
Waswahili wanaita ni chuma ulete.
Amina.
Manake unapata hela, lakini kuna watu wanachezea nyota yako katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tumeona ya kwamba baraka hizi ni baraka za rohoni. Kama ni baraka za rohoni, wale wataalamu Wanaojua mambo ya rohoni wanaweza kuchezea baraka zako kiroho. Manake kama ni baraka za rohoni, katika mambo ya kawaida ya kimwili hauwezi ukaishinda hii vita.
Amina.
Ni lazima urudi kwa Mungu, urudi kwa Mungu akufungue katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndipo upate kumiliki baraka zako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Basi ndugu msikilizaji, yale yaliyokutesa muda mrefu, yaliyokusumbua muda mrefu, yakakufanya uonewe, yakakufanya ufungwe katika hali ya kiuchumi, pengine imeunganishwa na mambo ya magonjwa.
Amina.
Pengine imeunganishwa na mambo ya kifamilia.
Amina.
Imeunganishwa na mambo ya kiukoo.
Amina.
Leo Mungu akufungue.
Amina.
Afungue vilivyofungwa.
Amina.
Kila aina ya mnyororo ambao umefunga maisha yako.
Amina.
Kufunga neema ya kimungu ndani yako.
Amina.
Leo Bwana Yesu Kristo akaifungue.
Amina.
Akaifungue.
Amina.
Tukiangalia mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu.
Ndiyo.
Alifuatiliwa na pepo fukara.
Amina.
Alikuwa na mali. Maandiko anasema alikuwa na mali nyingi. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na mashamba, alikuwa na watoto. Lakini lile pepo lilipopata kibali cha kuanza kumsumbua, ndipo yote yakaanza kuporomoka.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo unapoona ulikuwa na mali alafu ghafla zikaanza kupotea, moja baada ya nyingine, matukio yanakufuatilia.
Amin. Ndiyo. Amina.
Biashara ulikuwa nayo kubwa, ulikuwa na duka, ulikuwa na biashara inaenda vizuri, mara matukio yakaanza kutokea, ujue tayari umeingizwa kwenye mfumo wa pepo fukara.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Na leo Yesu ametutuma hapa, kwa ajili ya kukufungua, kwa ajili ya kukutoa kwenye huo mfumo, ili upate kupokea tena baraka upya, ili upate tena kupokea baraka za kimungu, ambazo ziliandaliwa kwa ajili yako.
Ndiyo. Amina. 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 Amen.
Natamka kuanzia saa hii, yeyote aliyefungwa na huo mfumo, akaachiliwe, akafunguliwe, akaachiliwe, akafunguliwe.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Wakati mwingine unaunganishwa na watu ambao wale watu wamewekwa kwenye huo mfumo.
Ndiyo. Amina.
Unaweza ukapata mfanyabiashara mwenzako, yeye tayari alishawekwa kwenye huo mfumo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulipoanza tu naye biashara, biashara zako zikafa.
Amina.
Maisha yako yakaanza kuharibika.
Amina.
Wengine wanalalamika ya kwamba nilipoolewa tu na huyu mwanaume, au nilipomuoa, au nilipoanza naye uhusiano, tayari maisha yangu yakabadilika, nikajikuta naharibikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Leo Yesu akutoe kwenye huo mfumo upate kurejeshewa baraka zako.
Amina.
Wengine baada ya kuingia kwenye mfumo wa mahusiano ndipo maisha yao yalipobadilika.
Amina.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amina.
Leo anaenda kukutoa.
Amina.
Leo anaenda kukufungua.
Amina.
Na pamoja na ibada na maombi ya leo nitakao kufanyia, baada ya kuongea na wasikilizaji kadha wa kadha, pia nitakualika ili upate kufika kwenye kanisa letu ambalo linafanya huduma ya maombezi, huduma ya ufungulivu.
Amina. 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 Amina.
Ni huduma ya kinabii, huduma ya kimitume, ambapo vifungo vya namna zote vinaharibika.
Amina. Ndiyo. Amina.
Watu wanarudishiwa neema za kimungu ambazo aliwapa kama baraka kwao.
Amina.
Watu wanapokea uponyaji. Na wewe nitakualika wiki hii ufike Boko Magengeni.
Amina. Amina. Amina.
Ukifika pale unaulizia kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship.
Amina.
Lipo nyuma ya Oilcom.
Amina.
Maeneo ambapo ukifika pale tayari unakaribia uponyaji wako.
Amina.
Naomba msomaji unisomee kitabu cha Marko 16:17.
Amina. Amina. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake ya 16 mstari wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu ametupa mamlaka, ametupa ishara, ametupa uwezo wa kutoa pepo.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo pepo fukara anaweza kutoka kwenye maisha yako.
Amina.
Unachotakiwa tu msikilizaji ni kuamini.
Ndiyo. Amina.
Ishara zitaambatana nao waaminio.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba utafunguliwa.
Amina.
Na wewe ukiamini leo leo unapokea ufungulivu wako, unapokea kibali chako.
Amina. Amina.
Chochote kiliwahi kukufunga ukajikuta unakosa kipato, unakosa neema ya kimungu, leo kinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Mara nyingi sana huyo pepo fukara huwa anafanya watu waingie katika fedheha, katika fedheha na kudharauliwa.
Amina.
Naomba tusome kitabu cha Mithali 13:18.
Amina. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 18. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Umaskini na fedhea zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Umaskini na fedheha vinaambatana, vinaenda pamoja.
Amina.
Watu wengi wamedharaulika, wamekosa kibali mbele za watu kwa sababu ya umaskini.
Amina.
Unakuta maisha yako yanapitia changamoto, mifuko iliyotoboka, utajiri bandia.
Amina.
Kwa sababu kuna watu ambao wanazo pesa, lakini hujawahi kujiuliza kwa nini kuna watu wakiokoka tu pesa waliokuwa nayo, utajiri waliokuwa nao unapotea wote.
Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ukiona dalili za namna hiyo, ujue uliwekwa kwenye mfumo wa pepo fukara, kwamba ulipoanza kuingia kwa Mungu ndipo na pesa zako na mali zote zikapotea.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Lakini ukisimama kwa uaminifu, vyote vitarejea, kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu alivyorejeshewa.
Ndiyo. Amen.
Na mimi natamka leo, wale wote ambao waliwahi kuwa na utajiri, waliwahi kuwa na mali zikapotea, leo ni mwanzo wa kurejeshewa.
Amina.
Wewe amini na utaona matokeo, na utaona kibali, na utaona nguvu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa nini uwe na madeni na Mungu alikataa roho ya kukopa?
Amina.
Alisema nyinyi mtakopesha na wala hamtakopa.
Amina.
Ukiona madeni yanapandiana, deni hili linatoka linakuja deni jingine, ujue tayari umewekwa kwenye mfumo wa pepo fukara.
Amina.
Na leo ni lazima limalizike, litoke kwenye maisha yako, litoke kabisa, likuachie, litoke likuachie.
Amina. Amina. Amina.
Natamka litoke likuachie.
Amina.
Waliloga eneo lako la biashara, ulikuwa unafanya biashara vizuri, ghafla ikapotea, ghafla ikaharibika.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo.
Manake waliweka huo mfumo uanze kukuharibia, wateja wameisha, wateja hawaji tena, manake umeingizwa kwenye huo mfumo. Na leo Yesu akakufungue, leo Yesu akakufungue kila aina ya nuksi na balaa katika mazingira yako ya kibiashara, ya kimaendeleo, leo ikapanguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu Kristo alimwaga, aliachilia damu yake ikamiminika kwa ajili ya kutukomboa katika vifungo vya namna hii.
Amina.
Ndio maana tunaambiwa kwamba ishara zitaambatana nao waaminio.
Amina.
Wewe ukiamini unaenda kufunguliwa.
Amina.
Wewe ukiamini unaenda kupokea.
Amina.
Natamka utapokea kile ambacho kilipotea.
Amina.
Amen.
Amina.
Basi kwa muda huo ninaweza nikaruhusu wale ambao wangependa kuombewa, utatupata kwa kupitia namba ya simu 65
0765
260
260
692,
692.
0765
0765
260
260
692.
692.
Wakati tunasubiria simu, naomba unisomee kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 15.
Amina.
Halo?
Halo,
Karibu.
habari?
Salama, habari ya uzima?
Salama, salama.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Mimi
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
naitwa Luka kutokea Goba.
Zulfa, unatokea Goba, una changamoto gani?
Tumbo langu linanisumbua.
Tumbo linakusumbua Zulfa. Nitakuombea muda si mrefu, endelea kusikiliza. Mungu atakufungua leo leo.
Halo?
Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Baraka Hamisi.
Baraka, unasumbuliwa na nini?
Tumbo linaniuma.
Tumbo lako limeanza kusumbua tangu lini Baraka?
Lina muda.
Lina muda. Leo ni siku yako ya kupokea uponyaji. Nitaenda kukuombea kabla usitoke, endelea kusikiliza. Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima? Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Konsolata, natokea Salasala.
Konsolata Salasala. Karibu sana Konsolata.
Mimi naomba kuniombea tu eneo langu la biashara, naona kama maroho ya chuma uleta ametawala sana.
Chuma ulete kwenye biashara yako. Unafanya biashara gani Konsolata?
Mama lishe nyuki Tegeta.
Tegeta Nyuki, utafunguliwa, utaona mkono wa Bwana.
Kweli.
Nitakuombea leo leo.
Amina, amina.
Yesu atakufungua, atakubariki.
Amina.
Karibu sana, usiondoke, endelea kusikiliza.
Amina.
Nisomee msomaji.
Ayubu 20.
Ayubu 20:15.
Kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15.
Ndiyo,
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Amemeza mali,
amemeza mali
naye atayatapika tena.
naye atayatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amen.
Nataka nitamke ya kwamba mfumo wowote wa pepo fukara ambao umemeza mali zako leo unaenda kupasuliwa.
Amina. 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 Amina.
Utayatapika huo mfumo.
Amina.
Mali yako iliyoliwa, mali yako iliyomezwa itatapikwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ngoja nipokee simu. Halo?
Hello.
Karibu. Roho Mtakatifu awe nawe.
Mimi naongea.
Ndio. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Ndio Jackson tokea Mbezi Beach.
Jackson, tukuombee jambo gani?
Mimi kesho nina safari yangu ya kwenda Kigoma.
Ndio.
Kwa nilikuwa nataka mniombee kabisa safari yangu niende salama, nitoke huko salama nifike kule salama.
Mungu atakutangulia, atatuma malaika. Endelea kusikiliza, nitakuombea.
Asante sana.
Halo? Halo?
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Amina, habari ya uzima? Unaitwa nani?
Naitwa Eric Jonas, nipo Mtipesa, Kinzudi.
Eric, Eric, unatokea Kinzudi.
Ndio.
Tukuombee nini leo Eric?
Mimi nahitaji mafanikio kwa sababu naona ninapofanya kazi sielewi mafanikio, naona madogo sana. Sielewi, sina kazi maalum.
Mafanikio hakuna, ni pepo fukara, na leo litaenda kufumuliwa kabisa.
Amina.
Tutakuombea, usiondoke, endelea kusikiliza mwishoni mwa kipindi. Yesu anaenda kufungua mali yako yote itarudishwa.
Ndio.
Halo, nani mwenzangu?
Halo.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina, naitwa Agnes.
Agnesi, unatokea wapi?
Agnes, nipo Mbezi Msume.
Ndio, karibu sana.
Mimi nasumbuliwa na umo upande mmoja.
Unaumwa upande mmoja? Upande mmoja umeparalyze ama ni kitu gani?
Sijapalalizi hilo unaniuma sana.
Huo upande unauma ni wa kushoto wa kulia?
Kwa kushoto.
Umeshachekiwa hospitalini?
Kuna chini nilienda kucheki, wakaniambia damu haitembei vizuri.
Damu haitembei vizuri.
Ndio.
Maana yake kuna pepo la magonjwa ambalo linataka kukufanya uingie katika ufukara wa kupitiliza. Usiondoke, tutakuombea leo na pia tutakukaribisha kanisani Boko Magengeni. Siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa tunakuwa na maombi katikati ya wiki pamoja na Jumapili. Ujitahidi sana ufike kabla hiyo hali haijawa mbaya zaidi. Halo?
Halo. Halo.
Punguza sauti upande wako.
2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Halo.
Ndio nakusikia. Punguza sauti upande wako. Punguza sauti ya redio kidogo alafu tusikilizane.
Amina. Kwa majina naitwa Maria Fanueli.
Maria, unatokea wapi?
Niko Kigogo.
Kigoma, Kigogo.
Kigogo, Kigogo kati.
Ndio, karibu Maria.
Baba, mimi tangu nimezaliwa nasumbuliwa na roho ya kukataliwa na kudharauliwa.
Kukataliwa.
Hata nikitenda jema mimi nalipwa mabaya, hata nikikamata pesa yangu haikai mkononi, hata nikiahidiwa ahadi hazitimii.
Pesa haikai.
Pesa haikai, hata nikipata, hata nikiweka malengo hayatimii.
Hapo upo kabisa katika somo letu la leo, na Mungu anaenda kukugusa, anaenda kukufungua.
Ndiyo baba. Amina baba. Amina baba.
Utaanza kuona mabadiliko, utaona mabadiliko. Naomba usiondoke, tutakuombea mwishoni mwa kipindi.
Haya, amina baba, nafuatilia.
Sawa sawa, ubarikiwe sana.
Amina, na nyie Mungu afanye kuwa mafuta wapake kwa ajili ya kutuhudumia.
Tunashukuru sana kwa baraka hizi.
Amina baba.
Natamka kuanzia sasa kila aina ya roho ya ufukara ambayo imekamata maisha ya watu, kuanzia sasa ikafumuliwe, iachie baraka zako zibaki kuwa na za kwako, na pepo litoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu pekee anayetenda miujiza.
Amina. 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 Amina baba.
Ishara na matokeo vitaambatana na wewe, utaona matokeo kwa jina la Yesu.
Amina baba. Amina baba.
Uwe na amani sana, utaona matokeo.
Amina baba. Amina. Nitatuma sadaka baba, asante.
Uwe na amani na ubarikiwe sana.
Amina baba.
Kama tulivyoona kwamba kile ambacho adui amekimeza, maisha ya Ayubu aliteseka, lakini alivyosimama na Mungu mali zake zote zilirudi na lile pepo likamwachia.
Amina.
Halo, nani mwenzangu? Halo?
Naitwa Gisbert Kapinga.
Gisbert Kapinga.
Ndio.
Roho Mtakatifu awe nawe Gisbert.
Amina, amina, amina.
Gisbert, mapambano yako ni makali, lakini Mungu akuguse.
Ndio.
Niambie unahitaji maombi ya nini leo?
Na safari ya kwenda Chunya.
Chunya ni lini?
Nadhani kesho kutwa naweza naondoka hapa.
Kabla haujaondoka ufike kanisani Boko Magengeni
Ndio.
na utawekewa mkono na makuhani wa Kristo. Safari yako iwe na baraka tele, iwe na kibali kabisa mbele za Mungu.
Sawa sana. Sawa sana, shukuru sana, shukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amen. Tunashukuru sana wasikilizaji wanaopiga simu, na majira haya nguvu za Mungu ziendelee kutembea kwa kila mmoja anayetusikiliza, kila mmoja anayetufuatilia. Kama ulifungwa na roho yoyote ya ufukara na mifumo yake ambayo huleta uharibifu wa mali na kukufanya ushindwe kuwa na maendeleo,
Amina. Amina. Amina.
ushindwe kuwa na maendeleo, ninatamka kuanzia saa hii hiyo mifumo ikaharibike kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Na wale ambao hawajasikia namba yetu ni 0765
0765
260
260
692.
692.
Karibu sana. 0765
0765
260
260
692.
692.
Halo? Halo? Naona msikilizaji amepotea kidogo. Halo?
Baba nakusikia habari.
Nakusikia vizuri. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina.
Ndio, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa John, natokea Mbezi Beach.
Ndio John, karibu sana, nakusikia.
Mimi huwa ninashika hela lakini hela hazikai, alafu pia naona sasa hivi naumwa umwa tu. Mimi ni dereva, chombo changu kinanisumbua, mara ukosokose na ajali, mara yaani ni changamoto nyingi. Yaani hata hivyo utunzaji wangu hela hamna, naumwa, mambo ni mengi yananisonga.
Mambo hayo yanayokusonga ni mfumo wa pepo fukara. Umesikiliza neno.
Nimekufuatilia toka mwanzo wa kipindi.
Yesu anaenda kufungua na kuharibu kabisa huo mfumo. Hayo yote yanayokupata ni dalili za huo mfumo. Usiondoke, naenda kukuombea.
Amina baba.
Barikiwe. Halo?
Shikamoo.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Asante baba.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kumbe Katunzi.
Ndio, unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Chanika.
Ndio.
Niambie tufanyie maombi gani leo?
Baba, mimi kwa nasumbuliwa na nanili matiti yanavimba, alafu nasumbuliwa na kazi.
Nini navimba?
Kati kazi.
Nini navimba?
Manyonyo.
Manyonyo yanavimba. Yana maumivu.
Hayana maumivu.
Maumivu hakuna.
Maumivu hakuna, lakini yanavimba.
Tutaenda kukuombea leo leo ukapokee muujiza, na pia ujitahidi kufika kanisani siku ya Jumapili.
Asante baba.
Kanisa letu liko Boko Magengeni. Utanipigia hii simu, nitakuelekeza ufike. Tatizo lako hilo ni kubwa, ni zito, Mungu atakufungua.
Asante.
Hello?
Na habari za saa hizi,
Salama tu, habari ya uzima?
namshukuru Mungu.
Ndio, karibu karibu.
Haya, asante.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Sabina, natokea Sabina,
Sabina. Ndio.
natokea maeneo ya Goba.
Goba, karibu sana.
Asante. Mimi nina matatizo kidogo.
Kwangu ni makubwa, lakini kwa Mungu ni madogo.
Kabisa.
Mimi ndani ya nyumba, familia yangu ambaye ni uzao wangu, kila ninachokiongea hawanisikilize, wanataka wao wawe juu, mimi niwe chini, na wakipaniki sana, hata nikiuliza jambo zuri kwao ni baya. Alafu kingine, kila nikipata hela, hata nikishika 20,000 ninachofanyia cha maana hakuna, na mpaka sasa hivi hata kazi sina, nimekaa tu nipo, sina kazi, sina biashara, nikishika biashara haiendelei, inakufa.
Sabina, nimekusikia. Kuna roho ya uchawi mmetupiwa ndani ya familia yenu, na takuombea kuondoa hiyo roho ya hilo pepo la fukara ambapo unashindwa kushika pesa, na usubirie mwisho wa kipindi nitakuombea na tutawasiliana vizuri.
Amina baba.
Uwe na amani. Halo? Ndio, punguza sauti ya redio upande wako. Naomba punguza sauti ya redio upande wako tuongee vizuri.
Ndiyo, kipunguza. Halo?
Roho Mtakatifu awe na wewe.
Amina, amina.
Unatokea wapi? Unaitwa nani?
Mimi nipo Kimara, naitwa Yusta.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusta, nipo Kimara.
Karibu Yusta, nikusaidie.
Asante. Naomba uniombee kwamba naona kila nikipata mchumba mambo yanaharibika njiani. Alafu pia yaani hata nikisema nifanye kazi, nafanya kazi, naishia kufanya kazi za watu, sijawahi miliki kufanya kazi yangu.
Unashindwa kufanya kazi ya kwako, unatumikishwa kwenye kazi za watu tu.
Nafanya tu kazi ya mtu hivyo, nikitaka kufanya ya kwangu nashindwa. Nikipata mchumba anaweza yaani akawa serious, akafika muda maelewano yakawa hayapo.
Hili somo ni la kwako kabisa na Mungu anakufungua leo leo. Naomba usiondoke, tutakupigia, tutakuombea na Mungu atakufungua. Halo? Karibu, ni nani unaongea? Halo? Halo? Halo?
Sawa.
Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Nzuri, mimi naitwa Grace
Grace, unatokea wapi?
Sinza.
Ndio, Sinza.
Mimi yani hapa nilipo ninateseka na maisha yangu, natafuta kazi sipati, nikifanya biashara hazifanyiki, nikipata mwanamume anakimbia, yani ndio
Biashara haziendi, kazi hakuna, mume pia hakuna. Yote
kabisa, hakuna kinachoenda.
hiyo ni pepo fukara. Yeyote msikilizaji unayesikia, namba ya kwangu, namba ya huduma 0765
0765 260 692.
260 692, na hapo tutakuombea. Usiondoke kwenye kipindi.
Amina.
Sawa.
Usiondoke kwenye kipindi, tutakuombea.
Amina.
Sasa watakaoendelea kufuatilia namba nimekutajia, ninaenda kuomba sasa kwa ajili ya wote ambao tumekuwa pamoja, uliyekuwa ukinifuatilia katika kipindi cha leo. Katika kipindi cha leo ninakwenda kutamka neno la baraka, neno la kukufungua, neno la kuharibu mifumo yote ya pepo fukara.
Amina.
Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova, Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai. Wewe ndiye uliyeleta mfumo wa baraka.
Wewe ndiye uliyetamka baraka zote za rohoni.
Amina.
Ninatamka kwa yeyote anayesikiliza kipindi hiki majira haya, baraka zako za kiroho zipate kufunguliwa juu yao. Ninaharibu mifumo yote ya ufukara, ya umaskini, maroho ya utasa, roho za kukataliwa, roho za kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho chafu na nguvu za giza ambazo zinafunga maendeleo ya watu, zinafunga matumbo, watu wasizae, watu wasiolewe, roho za kukataliwa, roho za magonjwa, ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii hazina mamlaka tena, hazina nguvu tena, kwa mamlaka ya Yesu pekee. Bwana unayetenda maajabu, ishara na miujiza ikaambatane na msikilizaji anayesikiliza majira haya, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Nashukuru sana kwa uliyenisikia. Na sasa tunakuelekea ukingoni na kukaribisha wiki hii. Ijumaa tutakuwa pale Boko.
Amina.
Jumatano tutakuwa pale Boko.
Amina.
Na Jumapili, ibada ya Jumapili ni ibada kubwa, ibada ya ufungulivu.
Amina.
Ibada ya uponyaji.
Amina.
Ni ibada ya kinabii.
Amina.
Ni ibada ya miujiza.
Amina.
Ni ibada ambayo watu wanafunguliwa kwa viwango vya juu.
Amina.
Na kukaribisha Boko Magengeni.
Amina.
Ukifika Boko Magengeni, zunguka nyuma ya sheli ya Oilcom.
Amina.
Ukifika pale utaona kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship.
Amina.
Hapo ndipo tulipo makuhani wa Kristo, ambapo utafunguliwa kwa kila shida ulionayo.
Amina.
Na kukaribisha wiki hii ni ibada ambayo Yesu mwenyewe atatenda kwa viwango vya juu ambavyo hujawahi kukutana navyo.
Amina. Amina.
Mungu aliye hai anaenda kutenda, na ninaachilia baraka kwa wewe msikilizaji.
Amina.
Amen.
Amen.